Mradi huu ni mradi ambao kwa sasa tutaanza na barabara mbili, barabara ya Sindeni Kwedikwazo ambayo itakuwa na kilomita 38, lakini pia tutakuwa na barabara ya Michungwani Bondo kwa Doya ambayo itakuwa na kilomita 19, na zote hizo zitajengwa kwa kiwango cha lami. Ni maendeleo makubwa katika halmashauri yetu ya Handeni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona Handeni na kufikiria kutuwekea barabara hizo za lami. Tumeambiwa lengo la miradi hii ni ushirikishwaji wa wananchi, lakini pamoja na ushirikishwaji wa wananchi, tunatarajia miradi hii itafungua fursa za kiuchumi. Tukiwekewa barabara ya lami, ina maana tunafungua fursa za kiuchumi, wananchi watapata nafasi. Kule tuna wakulima, tukichukua kwa mfano hii Michungwani huku sijui kwa Doya tunalima sana machungwa. Barabara zile zikifunguliwa zitatuwezesha kwa urahisi kuweza kusafirisha mazao yetu yakiwemo machungwa, lakini pia mahindi na mazao mbalimbali ambayo tunalima kule. Tukiweza kusafirisha vizuri, ina maana tunafungua fursa za kiuchumi. Lakini tukifungua fursa za kiuchumi, barabara zinapofikika, tuna wawekezaji pia wanaweza wakafika kule kwa urahisi. Wakifika kule, maeneo yetu pia yanachangamka. Tunaweza tukapata wafanyabiashara mbalimbali ambao watakuja kule. Kwa hiyo tutakuwa tunaongeza uchumi kwa mwananchi mmoja mmoja, kwa kijiji, kwenye kata, lakini pia na halmashauri kwa ujumla na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa barabara hizi. Hatua za utekelezaji zilizofikia, tumeanza kwanza na kuunda kamati ambazo kamati zimeundwa, ndio maana tupo hapa. Na lengo la kamati za malalamiko, tunapokuwa na utekelezaji huko kwenye maeneo yetu, tunatarajia tutakuwa na shughuli mbalimbali zinazoendelea. Katika shughuli zile zinazoendelea, hatuwezi kwenda kwa ulaini moja kwa moja, lazima kutakuwa na changamoto na matatizo mbalimbali ambayo yatajitokeza kule. Kwa hiyo sisi kama wanakamati ambao tumependekezwa, tumeitwa hapa kwa ajili ya kupata mafunzo, lakini pia tunawakilisha wananchi wengi ambao tumewacha katika maeneo yetu, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunapokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi ambao miradi hii itapita. Na malalamiko yale sio kuyapokea tu, tukiyapokea tuhakikishe kwamba tunayafanyia kazi. Isije mtu akawa ameleta malalamiko yake, sisi kama kamati tunayapokea afu tunaacha hatuyafanyii kazi. Kwa hiyo tujitahidi tukipokea, lakini pia tuyafanyie kazi na kuhakikisha kwamba tunawatendea haki wananchi ambao wapo katika maeneo yetu, lakini ambao sisi tuko kwa niaba yao na tumeaminiwa kwamba sisi tunaweza tukatekeleza majukumu yao ya kuwakilisha wananchi ambao wako kwenye maeneo yetu. Tuko katika kutoka vijiji 15 vya halmashauri yetu ya Handeni, ambapo vijiji hivyo ni Sindeni, Kweiswasu, Mbuyuni, kwa Mkono, Komfungo, Komdudu, Mzundu, Seza Kofi, Mumbwi, Kwedikwazo, Michungwani, Ngojoro, Bondo, kwa Mgwe na kwa Doya, ambao vijiji hivyo vinatoka kwenye kata ya Sindeni, Ndolwa, Komkonga, Kabuku, Segera, kwa Mgwe. Lakini pia kama nilivyoeleza awali kwamba kamati zote zimeundwa kutoka katika kata hizo na vijiji hivyo.
Ili kuwezesha utekelezaji mzuri wa mradi na pia kudumisha mahusiano mazuri baina ya wananchi, mkandarasi na serikali, TARURA na serikali kwa ujumla tumeona ni vyema kufanya mafunzo kwa kamati zitakazokuwa zinashughulikia na kuratibu malalamiko yatakayotokana na mradi. Kamati hizi tumeziunda au zimeundwa kwenye maeneo mbalimbali ya vijiji vinavyopitiwa na mradi huu, ambapo kwa wilaya ya Handeni ni vijiji 15 vimepitiwa, navyo kamati zote zimeundwa, lakini pia upande wa kata 6 kamati nazo zimeundwa, na pia upande wa ngazi ya wilaya nako kamati zimeundwa. Uwepo wa mafunzo haya kwa mradi huu wa RISE utawezesha wananchi kuwa na uhakika wa yale yaliyokuwa yamepangwa yanatekelezwa, lakini utasaidia kuhakikisha kwamba kero zote zitakazokuwa zinatokana na mradi huu zinatekelezwa na kutatuliwa kwa wakati.
Serikali ina lengo la kuleta mradi ambao wananchi wataupenda, lakini ukikamilika wananchi watanufaika na kuufurahia. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba haya yanatekelezwa kwa umakini, serikali kwa kupitia wizara yake ambayo inaitwa TAMISEMI, mambo mbalimbali yamefanywa ikiwemo kuandaa taarifa mbalimbali zinazohusiana na utekelezaji wa mradi zinafahamika kwa wakati kwa wadau ili kupunguza malalamiko. Pia huu mradi wetu moja kwa moja utakuwa na faida kubwa sana katika maeneo ambayo sisi tunaishi. Barabara Ni maendeleo kwa kiwango kikubwa sana, na hasa barabara za kiwango cha mradi wa RISE. Tutaweza kusafirisha mazao, tutaweza kuwahi kwenye huduma za jamii, tutaweza kuwahi pia makazini na kwenye shughuli zingine mbalimbali za ujenzi wa taifa. Lakini pia usalama wa watu utaongezeka. Kama barabara ikiwa salama, wananchi pia wanakuwa salama zaidi. Unapokuwa pia na taa ambazo zinawaka usiku, ina maana pia usalama wa watu pia unakwenda kuongezeka. Moja kati ya jukumu letu ni kuwa na maneno ya kumwambia mdau pale anapokuwa amekuja kuonana na wewe. Lazima wewe kwanza ujue mradi. Ukishaujua mradi, wewe hupaswi kuwa mwenye maneno mabaya.
Hii inanipa picha kwamba serikali inakusudia kufungua zaidi miundombinu au kujenga zaidi miundombinu kwa ajili ya kuweza tuseme kurahisisha usafirishaji wa vitu mbalimbali hususan mazao, kwa kuwa barabara nyingi ziko sehemu za vijijini, na kikubwa hasa usafirishaji wa mazao kutoka vijijini kuleta kwenye barabara kubwa, at least kwenda kwenye masoko.
Majina naitwa Rose Francis Kajite. Mafunzo haya ni mazuri, mimi ningependa yaendelee kwa sababu tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza pia tunapotoka hapa, kuna vitu vingi kwanza tulikuwa hatuvifahamu, lakini kutokana na mafunzo haya tumeweza kupata mambo mengi. Na pia tunapotoka hapa tumepata kwamba tunapoenda kule tukaweza kupokea malalamiko kutoka kwenye jamii. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo tumejifunza na tunapenda mafunzo haya yaendelee.
Mafunzo haya yamenisaidia sana mimi kutambua. Kwanza nimetambua aina ya malalamiko, makundi ya malalamiko na jinsi gani nitakavyoenda kuyatatua. Wawezeshaji wetu ameeleza vizuri kwa kina sana, na nakiri kwamba nitakaporudi katika kata yangu ya Sindeni kupitia kijiji cha Kwa Mkono na vijiji vyetu sita, vijiji vitano vinapitiwa na huu mradi wa lami, basi nitakuwa mwakilishi mzuri kuwaeleza wananchi jinsi mradi unavyoendelea, jinsi gani wanaweza kulipwa fidia, jinsi gani ya kusubiri mkandarasi atakapoingia kwenye site. Lakini pia nitakuwa natoa taarifa mbalimbali za maendeleo ya mradi, ukizingatia kwamba TARURA wanajitahidi ili kuwezesha mradi huu kufanikiwa. Mimi nikiwa mlemavu, tulishauri sana TARURA watuwekee alama zinazoonyesha alama kwa walemavu, kwa sababu kundi la walemavu wanakuwa ni wazito kwa kupita kwenye barabara. Na haya tuliyazungumza katika vikao mbalimbali vya vijiji, hasa nilivyokuwa pale Kwa Mkono, na wamelipokea. Lakini pia tumeweza kuwaeleza pia kwamba kwenye sehemu za shule zetu za msingi na sekondari, basi watuwekee vivuko ili kutayarisha wanafunzi wasije wakapata ajali.